Yako mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu, na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunawaposti katika chaneli yetu. Na kama ambavyo ni kawaida yetu kuhakikisha tunakuletea zile habari, mastori, matukio yote ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ya moto. Na habari hii inamhusu star wa muziki kutoka nchini Tanzania na si mwingine ni Harmonize, ambaye huyu anatokea katika lebo ya Konde Gang. Na star huyu mpenzi mtazamaji ameweza kutajwa katika listi ya wasanii watakaotumbuiza kwenye tamasha la Afro Nations. Lakini ikumbukwe tu tamasha hili linafanyika nchini Marekani na pia linatarajiwa kufanyika Septemba 23 mpaka Septemba 27 mwaka 2021. Na mpenzi mtazamaji, Harmonize ndo msanii pekee ambaye ameweza kuchaguliwa kutoka nchini Tanzania na ataungana na wasanii wengine wa Afrika kama Davido, Wizkid, Tekno na wengine. Sasa hapa mpenzi mtazamaji, ndio tunaona ukubwa wa Harmonize kwa sasa katika muziki, yaani mpaka kuchaguliwa katika tamasha kubwa ambalo anaenda kuungana na wasanii wakubwa, na yeye ndiye msanii pekee anayewakilisha nchi ya Tanzania, tofauti na vile ambavyo tumezoea na tungetarajia labda angechaguliwa Diamond Platnumz, lakini wapi, kampiga chini. Hehe, yaani mtoto kamzidi baba. Kinyago unakichonga mwenyewe alafu kinakuja kukusumbua kwa sababu Harmonize ametokea WCB, lakini kwa hii spidi anayoenda nayo tunaona atakuja kuipindua WCB, au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha comments zako hapo chini. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.
Kim Media Levels.